Wenzetu wa Israeli walikuwa mshida, wakamlilia Mungu, na kisha Mungu kumlilia akatuma neno lake, na kisha kutuma neno, neno likawaponya. Sema amen. Ninajua hata we mwenyewe ulikuwa na maproblemi hii semeni, ujipe tu salama mumoyo kama Bwana alishatembelea maisha yangu. Sema amen. Tuko tunazungumzia hii juma kwa sababu ya intercession, maombi. Na nilikwambia mtu wote anaweza akachekewe, hapana kuchekaka mwenye kuomba Mungu. Unaweza ukadharau mtu wote, hapana kumdharau mwenye kuomba Mungu. Sababu mwenye kuomba Mungu hazungumze na mtu, anazungumza na Mungu mwenye iko muweza ya vyote. Sasa Biblia inasema kama unamjongelea Mungu, amini kwanja kama Mungu yuko na analipaka kila yeye anayemtafuta. Sema amen. Ninajua hii juma haitapita bure. Hata we mwenyewe unafanyaka biashara labda au kuchuruza bien hii semaine, semaine prochaine utaona miujiza sana. Ndiyo. Hata bamoya hapa watu waisha kangana madeni yako. Hii maombi unaomba hii, batakosa amani kwenye biko. Yeye peke ndio atakuita. Sema amen. Hata benye balikuwa besha bategea mitego ya kila aina, batege tu. Sema amen. Batege. Lakini mwenye anafatuaka mtego yuko. Bachimbe shimu. Me bataregrete shimu balikuwazia weye utaangukia ndani. Bao benye njo bataanguka ndani. Sema amen. Asubuhi ya leo tunataka zungumza ya kwamba maombi yanaweza yote. Yanaleta jibu katika yote. Sema amen. Hakuna neno yenye ilishaka kangala ku maombi. Hakuna. Msomaji, baba yetu anaenda wapi? Mwingine atubanie Biblia, basomaji tubane Biblia. Tuko ndani ya kitabu ya Kutoka, Kutoka 15 mstari wa 22 mpaka 26. Exode chapitre 15, le verset 22 au verset 26.
Kutoka 15:22 inasema hivi.
Ndio.
Musa akaongoza Israeli toka Bahari Nyekundu.
Akaongoza Israeli kutoka Bahari Nyekundu.
Wakatoka kwa jangwa la Shuri.
Wakatoka kwa jangwa la Shuri.
Wakakwenda safari ya siku 3 jangwani.
Wakaenda safari ya siku 3 jangwani.
Wala hawakukuta maji.
Wala hawakupata maji katika safari walifanya.
23.
23.
Na wakati walipokuja kwa Mara, hawakuweza kunywa ya maji.
Hawakuweza, wakati walipofika Mara hawakuweza kunywa maji yenye walikuta pale.
Kwa maana yalikuwa machungu.
Kwa sababu yalikuwa machungu.
Kwa hivi jina lake
Kwa hivi jina lake
likaitwa Mara.
Likaitwa Mara.
2 na 4.
Watu wakamlalamikia Musa.
Watu wakanungunikia.
Wakamnungunikia Musa.
Watu wakanungunika juu ya Musa wakisema,
Wakisema,
tutakunya nini?
Tutakunya nini?
Amen.
Twende mpaka 26.
25. Akalia kwa Bwana.
Akalia, Musa akalia kwa Bwana.
Bwana akamwonyesha muti.
Bwana akamuonesha muti pembeni.
Akautupa ndani ya maji.
Akakata ule mti akautupa ndani ya maji.
Maji yakageuka kuwa matamu.
Maji yakageuka butamu.
Alafu akawafanyia agizo
Akawafanyia agizo na sheria,
na sheria, akawapima pale,
akawapima pale,
akasema, kama kwa kusikia utasikia sauti ya Bwana Mungu wako
akasema, kama utasikia sauti ya Bwana Mungu wako
na kufanya yaliyo mema kwa macho yake
ya kufanya yaliyo mema kwa macho ya yule Bwana
na kusikiliza amri zake
na kusikiliza amri zake
na kuchunga maagizo yake yote,
na kuchunga maagizo yake yote
sitatia magonjwa yote juu yako niliyotia juu ya Wamisri.
juu yako. Sema amen. Ikala chini, tuchapie Bwana makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunazungumza maombi yanaweza yote. Maombi haiyashindaka na kitu. Sema amen. Na watu walipata neema ya kuitiwa waombaji ni watu wenye walipata kwanja kibali mbele ya Bwana. Mungu anatuzungumzia mtu mmoja alizaliwa sawa na mie na we, Musa. Sasa tulikuwa batoto tungali kule kwenye tulianziaka imani, tulikuwa zanyole Musa akufaka kuishi mwi dunia. Tulizania beba Musa balikuwaka tu ni mbinguni ndio baliishi. Kumbi ni mtu sawa na mie na we. Sema amen. Njo kitabu ya Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 inasema Eliya si alikuwa mtu sawa na mie? Kwani alikuwa hata wa zaidi yangu. Juu kasirani. Mtu yuko anasirika na anasema sema mvule isinyeshe juu mashamba isiote miaka 3. Ha, si anapita hata kisi yenyewe mimi na wewe tuko. Sema amen. Na au Moise hakukuwa wa mwendre. Mtu akikukumisi kwanza kisha alikuwa wakasirani ya terrible. Na ule ndio Mungu anatumikisha. Unaona kama Mungu iko complicated sana. Sema amen. Sema amen. Iko kwa wakasirani hajue kusema na mjo mwenye Mungu anatumikisha. Sema amen. Alipomchomokea Mungu anamwita, Musa iko anachunga kondoo ya bamuko yake Yetro katika mlima wa Horebu. Biblia inasema akasikia nyuma yake kuna kitu kimoya kinaleta kelele. Alipoangalia anaona kijiti, mti iko inawaka moto, lakini ile mti haiteketee. Ile mti si ndio Kongo. Moto iko inawaka lakini haitateketea hata siku. Ile mti njo weye, hata mateso itese watu, hata uteseke namna gani, haitakumaliza. Sema amen. Musa akageuka akasema, hii ni ono gani? Mbona sijawahi kukutana? Maombi, ukiwa mtu wa mlima utaona vitu vyenye watu wengine hawapewe kuviona. Omba tu. Si anasema mu Jeremie 33:3 ase uniite. Uniite na mimi nitafanya nini? Mwenye kuomba ni mtu anamuitaka Mungu, na ukaita Mungu anaitikaka. Anaitikaka. Anasema nitakuonesha mambo usio yajua. Mu maisha yetu tunaikalaka yenye yanafichwa njo mengi kuliko yenye tunajua. Na Mungu angilikala atuoneshake kila kitu. Hii Butembo tu bakakwa Mungu akufungule macho ya kuona kila keki kwa pita na hii barabara uteogopa kutembea. Tuko akutanaka na mafantome mengine huko natembea unakutana na kimzimu munjia. Wewe peke unasantire tu unafika eneo moya unasikia mwili yako hari mwa viba. Wewe peke unasema mbona nilifika fasi fulani kumbe ulifika murenyo ya bajea. Sema amen. Lakini kuna mtu anatulindaka. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Akamwambia, akasikia ndani ya ile moto sauti ya Mungu. Ah, mumoto sauti inatoka. Kumbe magumu yako kunaweza toka sauti ya Mungu. Mshida yako sauti ya Mungu inaweza.
Ile sauti kasema Musa. Musa natapenda angalia se ni nini nijongelea se hapana. Hapa ni mahali patakatifu. Sema amen. Ambia mwenzako hapa ni mahali patakatifu. Salomo akaenga nyumba, anasema hii nyumba itaitiwa nyumba ya Bwana. Nyumba ya nini? Ya maombi. Na njoo na sie mwingine ya Butembo kukwe nyumba tu inaitiwa ya maombi. Si mji ya makimbilio. Sema amen. Nyumba yenye haiko hivi kanisa ya mtu hivi batakuzibia, ukakuya tu pale uko na shida yako, unakuya unalia. Hivi hii nyumba ilishakatiliwa ya maombi. Ninajua Mungu mzima iko hapo. Sema amen. Alipojongelea Mungu, kitu cha kwanza, muombaji kitu cha kwanza ni mtu mwenye kukataa tamaa na anasa ya dunia. Anamwambia ondoa viato, hatutatembea na wewe, mie ni mtakatifu na hapa ni pahali patakatifu. Ambia mwenzako hapa ni pahali patakatifu. Tufanyake ange. Ndio Biblia inasema unapoenda kanisani linda mguu yako isiye kukwaa.
Kabisa.
Kuna watu wengi maisha yao haikuharibika mjamaa, haikuharibika mdunia, menakia kuharibika kwa maneno ya Mungu.
Aha.
Senye mtu unatabeba siasa, olie wende ufanye siasa kumachama yenye ya siasa iko, unakuya kuingiza mukanisa.
Oh yes.
Usile mwenye kanisa atakuacha. Na yeye anasema atakaye bomoa kanisa langu na mie Mungu nitafanya nini?
Bas. Ndamubomoa.
Sasa nasoma kile verse inanitumaka nikuwe na kujizuiza kubya maneno ya Mungu. Anayebomoa kanisa, mwenye kanisa atafanya nini?
Atambomoa.
Ha, kumbe baba hakuna hata rekete. Mtu akakuwa na mawazo mbaya hii kazi iharibike hapa, yeye ndio mtaona kuharibika yake.
Amen.
Ndio
Amen.
mtu uharibishe kazi ya Mungu. Manafsi ngapi iliisha pona hapa? Manafsi ngapi inatunzwa hapa? Sema amen.
Amen.
Akamwambia ninaona mateso ya watu wangu. Ha, hii juma Mungu aliona mateso ya mtu mmoja. Ndio maana alitia hii programu. Hii programu haikutiliwa kwa bure. Ilikuwa juu ya mateso ya mtu mmoja. Na haja ya moyo wangu ile mateso isikuwe ya batu yote, ikuwe ni mateso yako. Ndio Mungu aliiona. Ambia mwenzako haiko juu ya mateso yako, ni mateso yangu ndio Mungu alitia hii semeni. Mimi nakuta ni mateso yangu, ni mateso ya jamaa yangu, ndio Mungu alitia hii semene na anitie nikuwe orateur ndani ya hii mkutano. Najua aliisha jibu vya mingi. Sema amen. Ambia mwenzako ni mateso yako ndio Mungu aliona. Anasema na nasikia kilio cha taifa. Kumbi Mungu anasikiaka kilio. Kilio ya Bakongomani Mungu anaisikia. Ah, ndio kuko mafanikio kwote. Jana niko nasoma tena mtandao naona representant wa president wa Amerika anasema nakuta inabidi Rwanda na Uganda na Kongo na furahi sababu mnapeleka hali ya kuleta usalama katika ukanda yenu. Nasema maombi ya Butembo inaanza kufanya kazi.
Amen, amen, amen.
Usijisarau.
Ndio.
Usijisarau. Bengine biko distrait.
Ndio.
Bengine batumishi sabi kwenda tafuta tu namna gani nitaenda onana na gouverneur anipatie $1000.
Ndio.
Me batumishi hapa banasema tuye tuombe Mungu.
Ndio.
Ah, si ni neema ya kipekee.
Amen, amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akasema nasikia kilio kia watu wangu.
Ndio.
Na mie ninajua haiko tu kilio ya Kongo na kilio ya jamaa yako Mungu anaisikia hicho.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah, sasa wakati Mungu anaitaka mtu kuna kwa confusion. Confusion. Musa anasema Mungu, au nadanganyika address.
Mie tu.
Mie. Samu ya Mungu haunijue ndio maana unaniita. Mtumishi wa Mungu mwenyewe uko hapa, Mungu akukuita parasa. Na usijionake kama haufai.
Ndio.
Usione kama alikuita parasa. Biblia inasema mu Efesie alichukua batu bamoya, Efesie chapitre 4, akapanda nao mbinguni, akabarudisha mudunia sababu bakwe msaada. Hivi tuko hapa, tuko msaada ya batu wengine.
Amen. Ndio.
Muombaji ni msaada mwingine.
Amen.
Kama unaombaka hata bwana yako mama, unaweza kuwa msaada yake.
Kwake. Amen.
Naambiaka baba moya, ule mama ya atumikake kazi, wewe ndio unatumikaka. Me labda maombi yake na nyota yake ndio yenyewe inasaidiaka nyumba yenu ifaulu.
Aha.
Na kuko babibi bengine ukamkataa tu na maisha yako inaharibika.
Inaharibika.
Na yeye atumikake kazi. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Kumbe wewe mama mwenye ulikuya hapa hata bwana yako hayafikaka hapa, omba. Usichoke. Sasa nafurahi Musa alipojisarau, kumbi Mungu anamjua. Na wewe usijisarau. Hata kuna watu wenye wanakudharau, uwaambie nyie munizarau, me kuna mtu ananisamini mimi.
Amen.
Mwenye anakudharau si akudharau, siko shua yake. Basi utamkataza mtu. Mungu tu anamwambia na kuachia uwe huru. Mungu anamwachia mwanadamu, anamjua mtu mwa compliqué. Anasema kenye utapenda ufaa ufae yako. Mchafu ufae nini? Ujichafu. Na mwenye kutakasa ufae nini? Ujitakase. Na kujichafua na kujitakasa, intérêt ya Mungu haiko mule ndani. Juu mwingine anadhani akajua anaogopa zambi, Mungu haimufee Mungu kitu.
Kitu.
Kama unaogopa zambi ni kwa faida yako.
Faida yangu.
Na ukajichafua ni kwa faida yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Oh, Mungu mimi naogopa zambi, mbona asibarikiwe? Basi iko faida yake. Haiko faida ya Mungu. Ye iko mara tatu mtakatifu. Mbele wewe hauyazaliwa, ye alikuwa Mungu.
Amen.
Unazaliwa unamkuta iko Mungu.
Mtakatifu.
Na utaenda utamwacha iko nani?
Mungu.
Sema amen.
Mtakatifu. Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Tu watu wakaona anaomba, anazania anata ye njo anataka kumuintimidate. Mungu akwake intimidate. Sema amen.
Amen.
Anafanya kenye anapenda. Unaweza shangaa wewe unaombeaka watu banapona. Unaombeaka watu mahitaji yao inajibiwa. Me yako hitaji haijibiliwa. Saa zingine inabidi ucollaborer na bengine batumishi ya Mungu. Abrahamu alikuwa na promesse. Mungu anamfanyia promesse, me kupita ya malaika mnyumba ya Abrahamu. Abrahamu anajibiliwa vyenye bilikangala mu maisha yake. Najua hii semaine kuna Mungu anapita katika maisha yetu.
Amen.
Atajibu ya mengi. Sema amen.
Amen.
Anamwambia Moize usijizarau. Moize anasema hapana Mungu, unakosa, unasababu address. Sababu acha nikuelezee. Labda unijue. Mungu anakujua sana. Na napenda maombi mwa ya Daudi. Daudi anasema Mungu, wakati nilikuwa mkuanza kuumbika mtumbu ya mama yangu, nilikuwa ningali kikitu hakina sura. Macho yako ilianja ona kile kitu kenye hakina sura mtumbu ya mama yangu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ile verset c'est nasomaka anasema quand j'étais encore une masse informe. Bamunganga biko hapa banaita œuf embryonnaire. Mwanzo ya mimba. Damu haijulikani kama ni damu, haijulikani kama ni Mungu anasema kuanza tu ya macho yake inaanza tu ile kitu. Ambia mwenzako uko mwenye heri wewe.
Amen.
Mungu anakujua sana.
Uko mwenye heri.
Sema amen.
Mungu anakujua.
Kisha anasema mkitabu yako mkaandikiwa maisha yangu. Kumbe maisha yetu kabla hatuyazalika iko mkitabu. Ambia mwenzako niko mkitabu ya Mungu.
Niko mkitabu cha Mungu.
Ya. Anamwambia Musa usijiambie hivi. Asa nisijiambie juu ya nini? Uache benye banayua kusema, uache benye banayua kusoma, benye biko na madiplômes ya ajabu. Me unichague. Anasema analokota wanyonge. Na anaconfondre benye kujiwazia. Utawasikia kule kuma université Buyuai. Dieu n'existe pas. Mais akateseka, anaanja tafuta msaada. Sasa utaona Mungu iko Mungu wa chonganisho. Anaendaka lokota batu babure. Butembo analokota ni babure. Alokotake baajabu. Me bale babure ndio yeye anafanyaka nabo vitu vya ajabu.
Haleluya.
Musa anasema mie sijue kusema. Anasema usiseme vile weye. Musa asa acha nikuexplique bien. Kukumizi yenye niko nayo, sikujua kutokusema yenye niko nayo. Haikuanja jana.
Haikuanja juu uko explique mtu anakujua. Mungu anatujua kuliko batu.
Ndio.
Mtu anaweza kuona hapa anakuita mtakatifu. Me Mungu anakujua vyenye unafanyaka kwa siri.
Aha. Mm.
Pasteur mwa vile biseba pasteur tunakuwa na maconfiance. Mama mwa anamletea kama dime, analetaka chakula kunyumba pasteur kila siku, le mama anakufa. Mumahubiri anasema, ye pasteur anasema nayua kama kuna batu bataenda mbinguni, huyu mama
Aha. Aha.
mie naishuhudia.
Aha.
Hata mbingu ingilikuwa yangu kama isa mlango na iacha wazi, huyu mama ataenda mbinguni.
Aha.
Mkwenda okesha maiti yo mama. Benda mkuta na kubwa ya Elize kabambi mukiuno. Me mukanisa ye ndio mtenda wema mukanisa.
Aha.
Banakuya kumuletea pastor ase angalia kitu mkristo wako mwenye ulitemwanya.
Anavala kukiuno.
Angalia.
Eh.
Ba mama tujiache kwa mikono ya Mungu.
Amen.
Pesa yako mwenye ataiongoza ni Mungu.
Mhm.
Sema amen.
Amen.
Anamwambia Moise nyamaza. Explication nataniambia, acha nikwambie kama nakuchagua, sikukuchagua kwa bure. Muda mie nachaguaka mtu nafanyaka naye vitu vya ajabu. Hii juma ni juma ya vitu vya ajabu. Vya ajabu ni nini? Ni vitu vyenye macho haionaka, masikio haiyasikiaka, moyo haiyafikiriaka.
Amen. Mm. Mm.
Siache ile vya ajabu njo Mungu akutendee.
Amen.
Vile vyenye wewe hauyaonaka.
Amen.
Ambia mwenzako nitaona vyenye siyaonaka.
Ndaona yenye siyaonaka.
Ndio vya ajabu vyenye anatutayarishia hii juma. Sina vingine nitakwambia, hii juma ni juma ya ajabu, sababu ni juma ya maombi.
Amen.
Tunaenda chokoza mbinguni, ishuke mdunia, ituoneshe furaha ya mbinguni tuishi kudunia.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Kama mbinguni hakuna mwenye anapikaka tena ba malaika, we nani atakupiga we? Si Biblia inasema heri yenu mbinguni, lakini ole kudunia. Me anatafanya we intercessor uishi sana batu ya mbinguni. Ah, uko sire nani atakudéranger? Sema amen.
Amen.
Banaweza kuya, anakuya kukuroga, anashangaa, anakuta bajeshi na linda nyumba yako yote.
Mm.
Bengine banakuyaka nakuya anakukuta huko wima wewe peke huko unatembea mu parcel, kumbi huko alala.
Ndio.
Unasikia mwingine anakuambia se nyamulalake.
Mm.
Ange na ule mtu akukwambia vile, kumbi aishaka kuya kukutafuta, hakukukuta unalala.
Tafuta. Mm.
Sababu mwenye anatulindaka halale hasinzi. Sema amen.
Amen.
Mimi nafurahi na Mungu.
Amen.
Hatumake mtu ampatie yake mtu mission kama hakumwekipe.
Mm.
Anamwambia Moise usiogope. Acha nikuambie. Nataka kufanya naona taifa langu linateseka, niko nashuka, lakini weye njoo uende.
Mm.
Sasa nasoma kile verse. Je, Mungu yeye peke anasema mie peke naona mateso, mie peke niko afanya nini?
Nashuka.
Tashuka. Mais anatuma tena mtu.
Ah. Ah.
Ah, il n'y a pas de Dieu sans homme.
Amen.
Hakuna Mungu bila mtu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama hata tunakuya hapa, kuna haba benye Mungu alisimamisha kupitia hapo ndio sie tunafika hapa.
Mm. Mm. Amen.
Na ndio sipenda kile kiburi sasa siku ya mtu hapa kwa kanisa. Bila mtu Mungu haiko.
Mm.
Siku moja mtumishi wa Mungu nafika Mubi.
Mm.
Kukanisa yenyewe nilikuwa naongoza na ubiri, kanisa ingine kanialika. Bakamupa mtu aniombee.
Mm.
Sasa utaenda ombea mzee, utaombea mduma. Ah, nikasikia kama maombi yenye siyasikiaka. Anasema Mungu, huyu mtu mwenyewe anapita pesa yetu mjue. Wewe ndio unamjua. Sasa hivi wewe ndio unamjua. Sie tuko na reserve. Ukasikia maombi ya vipi? Sasa hii sana naenda omba akili yake ya mtu naifunga. Mimi nasema Mungu wangu anafunga akili ya mtu, verse nitasoma na nini?
Eh. Eh.
Na yeye apotee, wewe ndio uonekane. Mimi nasema Mungu, kumbe kuko maombi mwi dunia hii.
Eh.
Mie nipotee na anafunga akili yangu. Oro akili ndio itanituma niseme verse yenye nilisoma. Mimi nasema Mungu, huyu ndugu niko na probleme huyu. Ananifunga kwa akili ya mtu. Kisha anaenda ananiambia nipotee.
Anakupotea.
Nafika na vichama kumazabao. Watu baanja niangalia, ah, mhubiri nini? Yes, na bangalia kule, boba aniangalie. Yes, ah, nini njoo mimi nabauliza nini mko angalia sasa? Si tuko na vyenye huko nafanya. Sasa Lakini wandugu, samahani pole pole. Ndugu mwenye aliomba, mimi naheshimia ni mtu wa Mungu.
Omba alisema nini?
Yeye alisema mie nipotee. Sasa mie nipotee tena Mungu haya chomoka sawa? Hapana. Sasa hakuna Mungu bila mtu. Ambia mwenzako hakuna Mungu bila mtu.
Hakuna Mungu bila mtu.
Na mie Jean-Claude na prêcher hapa, jua baba baba na bakuta hapa. Bila hapo singihubiri hapa.
Aha.
Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako hakuna Mungu bila mtu.
Hakuna Mungu bila mtu.
Mungu anamwambia naenda mie mwenyewe niokoe. Me we Musa wende. Musa anasema habataniaminia. Mwenye kuteseka imani inapungukaka.
Ndio.
Mateso inapotezaka imani. Me mwenye anaweza pandisha imani ya mtu mwenye anateseka ni muombaji. Ndio kazi yetu.
Ndio.
Tuambie benye biko bazaifu, baambie una nguvu. Na anasikia nina nguvu na anapata nguvu, na kesho mtu anapita hapa anashuhudia kama Mungu wa Butembo ni Mungu mwema.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Musa anasema hapana. Watu hatatembea tu na mtu sikujue kwanza. Aba benye na baacha benye kuna nituma mimi na bayua bie wo bayue wo nata muexplique mwenye taifa laki banetiwa taifa la Mungu. Bien mais ndio naambia batu hata mtu iko locataire kunyumba yako, nyumba njo yako. Me mwenye anapanga haiko mtu wako. Kuna watu walikuwa ba locataire na kesho ananunua ile lupango anakuwa bailleur, bailleur anaanza kuloger pale pe kwa locataire wake wa zamani. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anamwambia Musa tufanye nini? Musa anasema habata niitika. Unioneshe maalama. Mungu anasema alama tu ndio. Una nini kumkono? Asa nina fimbo. Sasa tupa. Anatupa fimbo inageuka nyoka. Musa anaanza ogopa nyoka yenye ye peke, ye peke. Kuna vitu vyenye Mungu senye atatenda na wewe. Kuko beba ngeba na kubana kawaida. Kuko batu benye bangeba na kusarau. Tena mimi nampendaka Mungu anaweza kupeleka mtu mwenye anakusarauka sana. Anapatikana na shida, mejibu anaenda itia ni kwako tu. Jua kuimpose kwa ule mtu.
Amen.
Naambia mtu mwa Mungu atakuimpose.
Amen.
Meme mjamaa yako atakuimpose.
Amen.
Meme hii mji ya Butembo Mungu akapenda atakuimpose.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anataka kubana tena. Anamwambia bana, anakuwa anaogopa kugusa, inarudia fimbo. Musa anasema ni nini? Bo Musa anasema hapana, hutaniintimide. Abata itika tu nioneshe ya pili. Anasema beba mkono yako. Anabeba mkono. Tia kukwapa, anatia kukwapa. Kutosha hivi na kwa bukoma sasa. Hivi tena Mungu asa. Rudisha tena, kurudisha mkono inarudia sawa. Anasema kama bakuamini kuya kwanza, abakuamini kuya pili, bataamini kuya pili. Na mie Mungu nakufanya wewe kuwa Mungu mbele ya Farao.
Mbele ya Farao. Amen.
Mungu si akufanya na wewe kwa Mungu mbele ya benye banakupingaka.
Amen.
Ambia mwenzako Mungu anifanye Mungu mbele ya benye bananipingaka.
Mungu Mbele ya benye bananipinga.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema wende. Takufanya Mungu mbele ya nani?
Ya
Ya Farao. Na kweli Mungu alifika akakuwa Mungu mbele ya Farao. Parce que Mungu ni nani? Ni muumbaji. Musa akaumba. Mais erreur, Farao na ebe kwa kama anamuita Mungu mwinchi yake. Alikuwa nena uwezo ya kuumba. Musa alipotupa fimbo yake na Haruna ikatoka nyoka. Farao naye balikuwa banamjua Mumisri kama ni Mungu. Yeye naye akaita watu yake mtupe. Bote balitupa, me nyoka ikaonekana. Me kitu kinanifurahisha, nyoka ya Musa, nyoka ya Haruna ikameza nyoka ya Farao. Hii juma Mungu akupatie dimension, meza manyoka yote ambaye.
Amen.
Meza maadui yako yote.
Amen.
Ubameze. Basi batayua, anasema kutakuwa tofauti kati ya benye kunitumikia na benye basipo nini?
No. Nitumikia.
Bo mwenye atumikie Mungu aniintimide mimi ni kuatumikia Mungu.
Hakuna.
Sema hapana.
Hapana.
Sema amen.
Amen, amen.
Musa anatosha Israeli. Banaenda. Banafika karibu ya bahari ya Shamu. Banatangalia mbele yabo bahari. Nyuma yabo Farao.
Anabana arme yake yote, baelite yake yote ya komba. Munatenda piganisha batu benye abana na mshale, abana na mpanga. Sinjo wewe unaweza shangaa. Uko voisin ya mtu mwamwe iko na kapasite ya maisha ya yulu, me anakosaka amani juu yako.
Mm. Mm.
Unaweza shangaa mjamaa, mtu mwana kupita pato na mbali, me akuwake tranquille juu yako. Usisemake mi kwa sina yangu kitu, anajua kenye uko nacho.
Amen.
Kama mtu hana kitu abampiganishake.
Ndio.
Musa, Farao alijua Israeli ni taifa ya nguvu sana na siweze baacha. Anabafata Israeli walipoangalia nyuma, banaona Farao na majeshi yake, mapanda farasi, mafarasi, bagerie ya kila aina. Biblia inasema, bakomentateur ya Biblia wanasema kubonde kushoto kulikuwa bonde yenye kidudu haiwezi shuka. Huku kulikuwa mlima yenye kidudu haiwezi kapande. Membele bahari. Bien aimé, wakati mwanadamu anajikutaka anakwama, anakosa jibu kwa binadamu, ile saa hapana angaliaka mwanadamu, macho yako imwangalie Mungu. Kenye kinashindikana mtu kujibu, mwenye anakijibiaka ni Mungu tu. Sinajua situation yako isha shindikana, maneno yako isha shindikana kubatu, meisemene hivi unaileta kwa Mungu hata kuachilia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Banaanja kumumenase Moise. Nampenda Musa. Intercessor ni mtu mwenye ana ujazo wa imani ndani yake. Anabambia se nyie hapa, si munyamaze kimya. Nyie munyamaze kimya, mchunge deliverance ya nani?
Ya
Sina wewe kuna vitu bimwa nyamaza.
Ndio.
Wakati ingine Mungu anataka tusemeseme kwanja, tubabaike kwanja, usumbuke sumbuke mbele. Kisha anapendaka mtu nyamaza. Mwenye kunyamaza ni mtu anajiacha kwa mikono ya Mungu. Si ujiache mu disposition ya Mungu. Anasema nyie mnyamaze, mchunge deliverance ya nani? Ya Bwana. Deliverance yakakuya. Biblia inasema anamuuliza Musa, una nini? Musa anasema nina fimbo. Kule kwa imani ya zamani beniambia kasema Musa alipigaka fimbo. Oro Biblia haikuniambia kama Musa alipigaka fimbo.
Mm.
Musa alinyoshaka fimbo.
Nyosha. Ndio.
Na wewe kuna fimbo Mungu alitia kwa mkono yako. Hii juma tulikia kuinyoosha.
Amen.
Ile fimbo kazi yayo itatuletea mpepeo ya nini? Ya mashariki. Kenye kilipasula bahari haiko fimbo ya Musa, ni mpepeo ya mashariki. Ndio Biblia inasema mpepeo ya mashariki yakapika, kisha yale mpepeo yakapika yakagawanya maji.
Ndio.
Na ile mpepeo ya mashariki ndio hii maombi tunaomba.
Amen.
Najua hii juma yanapasua vyenye bilikuzibia weye usipite.
Amen. Amen.
Eresema mtu wa Mungu rekete ya hii semene balisema njia zifunguke.
Ndio.
Najua njia zako zinafunguka.
Amen.
Njia za watoto yako zinafunguka.
Amen.
Pourquoi pas njia ya Kongo inafunguka?
Amen.
Hapa si kuna steri kuanja kwa hapa tangu zamani kuipasha kwa maizini hapa.
Mm.
Me batu banatuzibilia njia.
Mm.
Njia zinafunguka.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Senye njia zilifunguka, Mungu akaambia Musa, ambia watoto wa Israeli wapite. Hii juma tunapata njia mimi na wewe.
Mm.
Tuliisha pita yetu.
Mm.
Benye biko wanafatana na wewe tulisha pita.
Mm.
Probleme Mungu akatenda kitu kenye hayafanyaka. Sina we Mungu atende kenye hayafanyaka.
Amen.
Akufungulia mlango yenye haiyafunguliwaka juu ya mtu mwingine.
Amen.
Juu haiyaonekanaka mai iachie mtu njia ya kupita.
Ndio. Ndio. Amen.
Na we kuna mlango Bwana anafungua.
Amen, amen.
Naambia mtu kuna mlango Bwana anakufungulia.
Ndio. Amen.
Kuna mlango inaisha funguka.
Amen.
Tena ile mlango hautaichangia na mtu, ni mlango yako wewe.
Yangu, yangu.
Ile mlango ilikuwa ya Israeli tu.
Peke yake.
Adui asiingie mwayo, itafungana kule mbele.
Amen. Mm.
Musa akaona vile wakapita. Senye wanafika karibu na wanafika kati ba Misri nabo banaingia. Ha? Misri unaingia mwinjia balifungula juu yako. Kuna njia ingine Mungu alifungula ni juu yako tu. Ndio anamwambia Yeremia, ninaacha mlango wazi mbele yako.
Mm.
Hakuna wa kufunga wala wa kufungua.
Ndio.
Kama Mungu anafungua bien mtu hatafunga.
Amen.
Na bulozi ya jamaa haiwezi fanya kitu.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Bakavuka. Ba Misri banaingia. Banaingia, Mungu anabaacha baingie bien. Ndio Biblia inaniambia. Na mashari inaingia. Ye kwanja senya aliona bana baatake, Mungu akacreate mkambi ya baadui. Mapine yote ya magari yao anaitoboa. Sina we Mungu kwanja atobole mapine ya enemi yako.
Amen.
Kule kwenye banategemeaka Mungu atoboe hayo.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Banakuwa na marshe nyeko ya kilo. Na we bakwe bya kilo basi kukute. Kila kenye bata unafanya banakufuata. Mungu atobole mapine yao.
Amen.
Banavuka. Ba Misri nao banaingia. Senye banaingia tu kufika katikati ya maji. Musa anamwambia, Mungu anamwambia Musa, nyosha fimbo.
Nyosha.
Moize ananyoosha tena fimbo yake. Mpepo ya mashariki inaleta maji, inafunika. Ha, hii juma na kutangazia kama wote wenye walikuwa na nia wa kutendea mabaya.
Oh, hallelujah.
Naenda tangaza juu ya maono.
Amen.
Wenye walikuwa na nia mabaya yafanyike kwa hii maono.
Amen.
Kuna maji yanawafunika. Kuna maji inawafunika. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Wanavuka. Senye wanaona Farao na majeshi yake wanamalizika. Huku ku Biblia yetu abaseme vile. Kama kuko mizima mwenye alionja kwa Islamu kukora. Banasema mbele ya Farao kukata roho, ndio Kora inasema. Akasema hakuna Mungu mwingine anapasha abudiwa isipokuwa Mungu mwenye Baisraeli banaabudu.
Bako naye.
Na weye mjamaa yako Mungu ataenda kukukonfirme banye balikupingaka mpaka bataitika kama wewe uko na Mungu.
Hallelujah. Amen.
Ambia mwenzako bataniitika kama mie naombaka Mungu.
Bataniitika kama mimi naombaka Mungu.
Hapa tunasoma na tamaliza tuombe. Wakavuka. Sasa wanavuka wanaona gisi majeshi ya Farao inaangamia. Miriamu. Ba Miriamu besha kendea wapi? Ba Miriamu besha kenda wapi? Ba Miriamu besha kenda wapi? Ni kwa sikia baba huyo anatuma manyimbo hapa, hakuna hata mama mmoja atapika kike. Ndio napenda kama mama ya Baluba, eh? Ba mama ya Batetela.
Ah. Ai.
Unamsikia yule mama atacheza hapa.
Ah.
Anaanja tapa Mungu hapa mkia kwabo. Unasikia na raha. Oh, na yo akindane na yo akindane. Tuabudu Mungu. Si muabudu mkinande tusikie.
Kwanza mkinande tuone basi.
Eh?
Eh?
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Miriamu anacheza, anasifu. Nyimbo inatoka ya mpya yenye mtu akukompose. Si Mungu akupatie ile nyimbo kuisemena.
Amen.
Nyimbo yenye haiko radio ndio itaimba, haiko mtu ndio atakuimbia, weye peke mwimbo ya mpya.
Amen. Amen.
Mungu akupatie hayo.
Amen.
Toka hapa na nyimbo yako ya mpya. Sema amen.
Amen.
Wakatembea 3 jours. Banazania bina ya kwamba banavuka bahari, banatoka mubutumwa, vitu vyote binatakwa bien. Haiko kumtumikia Mungu ndio mambo yote itakuwa mzuri. Kumtumikia Mungu ni kuanja vita na ulimwengu ya shetani.
Amen.
Banavuka banashukuru. Me balita anja safari. Premier jour hakuna mai. Deuxième jour hakuna mai. Troisième jour batu banasema hapana. Moise tunaanja aye. Mule mukunungunika banaenda chomokea maji. Jina ile fasi Mara. Mara maana yake buchungu. Si wewe uishafika na we Mara. Kuna uishafika, ulishakafika Mara. Buchungu. Mtu yuko anatembea mjia anakuwa anajisemea ye mwenyewe. Haongee na mtu. Mtu analala biko hapa. Analala me ikafika tu vendeze. Macho inakosa busingizi na vile bulikucha akupata busingizi biko hapa. Banafika Mara. Babebe mai bakunye.
Kunywa buchu.
Banasikia mai buchungu. Mai ya Kongo zinakuwa buchungu.
Banduku eh.
Maji ya Butembo buchungu.
Eh.
Maji ya Nord Kivu buchungu.
Province yenye ilikuwa poumon ya Kongo mzima. Leo batu yote banayua kama poumon kumbi ya Kongo ilikuwa ni Nord Kivu. Na hii mainchi inalia. Hii yote inalia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Banakunya maji, banasikia buchungu. Olie baatake maji, banamrudilia Musa, banasema tulikuambiaka hivi. Sasa tunatateseka nini? Ha, mtumishi wa Mungu anapatia shida gani? Njoo pale tunakuwaka watu ya Mungu. Kama bitu binatendeka bya bien, sifa namrudiliaka Mungu. Maybe kabakle tu binakurudilia we mtumishi ya Mungu.
Inakuwa vya Mungu. Aha. Ah.
Kama mtu anaona mkono ya Mungu ase nakaa kumshuhudia Mungu. Mebitu abikwendeka ase na aba tumishi benye aba siwe kama atabiko na Mungu eh. Bya mubaya binarudiliaka mtu mesifa na haiko mubaya, sifa yote ni ya nani?
Mutu ni ya Mungu.
Basi bibaya bimrudilie Mungu juu yani. Yeye ndio mwenye sifa. Bana mrudilia Musa se we Moise, tulikwambiaka hivi. Tunaanza ona sasa kama Mungu akukutumaka, angelikutumaka mai ya buchungu hayo.
Mai ya Mungu.
Nani anakuambia juu naomba njoo hautaingiaka kumajaribu?
Ah.
Nani anakuambia juu naomba njoo hautatesekaka?
Ah.
Nani anakuambia juu naomba hautakuwaka na kristo mnyumba yako?
Ah.
Acha jidanganya. Yesu yeye peke anasema, anawaambia bien, nampendaka Mungu. Atembeake na mtu sawa vile sie banadamu. Banadamu senye biko apenda utembea bibi na bwana penye mfiasai banadanganyanaka bya mingi sana. Unaniona hapa mimi ndio mwanaume wa bien kuliko banaume wote dunia. Sasa hapa ukafika mnyumba yangu sitaitikaka hata siku moja ulie. Wewe ufike tu mnyumba yake atakulilisha vi yako yote. Na utaanja muangalio na sasa ni yeye wala haiko yeye.
Yeye.
Ndio mwanadamu ule. Ndio mwanadamu ule.
Mtu.
Me Mungu mbele ya kutembea na mtu anamuonesha njia zake. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bana mwatake Moise. Ah, Moise akayua siri mwase hapana. Muda yenye bitu binakangalaka na mrudiliaka Mungu.
Amen.
Watoto ya Mungu tumurudilie Mungu.
Amen.
Batumishi ya Mungu turudie mu maneno ya Mungu. Muda binakangalaka tunarudiaka kwake. Biblia inasema bao mkumwatake Moise akufata atake yao. Akapiga magoti akaomba. Moïse implora l'Éternel. Intercéder veut dire implorer à l'Éternel.
Amen.
Kuimplorer ni kualika nguvu za mwenye anakupita we mamlaka.
Amen.
Kenye kinatushindana sisi akishindane kwake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Moise akaomba. Muda alikuwa kumaombi, pembeni kulikuwa muti. Sema amen.
Amen, amen.
Maombi akamuonesha Musa muti pembeni.
Muti. Amen.
Kuna vitu vyenye vingali pembeni yako.
Chama.
Kuna vitu vinakukangalia hauyaomba.
Chama. Ndio.
Omba.
Ndio.
Alipoomba Mungu anamwambia Moise, si muti kata, tia ndani ya ile maji.
Maji.
Anakata muti, anatia mumaji. Anamwambia baambie bakunye. Mwenye ataleta jibu ya mahitaji yetu haiko mwanadamu, ni Mungu.
Oh Yesu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Banakuya na kopo biko na dute sababu ilibapatia maisha probleme ile maji. Me Moise anabambia kuna mtu namtumikiaka ananiambia mkunye sasa. Balipokunya banasikiliza binatengemana.
Ah. Ah.
Banakunya huyu naye anampa jirani binatengemana. Anakunya binatengemana. Kutoka yetu hapa tuliisha kunya vitu binatengemana.
Amen.
Ambia mwenzako niisha kunya binatengemana.
Amen. Nisha kunywa vinatengemana.
Sema amen.
Amen.
Sasa ulizo yangu, hii muti inatokea wapi?
Ah.
Ikuye ilete solution. Siku moja ile muti ikajitangaza. Anasema kama banatendea hivi mimi muti mubichi, itakuwaje nyinyi miti mikavu?
Beach.
Ile muti Musa alitupa haikukuwa muti, ni Yesu.
Amen. Ni Yesu mwenyewe. Hallelujah.
Yesu unapomchanga mprobleme yako analeta solution.
Hallelujah. Hallelujah. Solution.
Simama tuombe Mungu.
Hallelujah.
Simama tuombe Mungu.
Amen.
Asubuhi ya leo tunatenda kualika muti mubichi. Sialike kitu kingine. Ile muti akatulinganisha, anasema Mzaburi sura ya kwanza, anasema heri mtu yule anayetembea katika njia za Bwana, Kule mbele anasema ni kama muti inapandiwa pembeni ya nini?
Pembeni ya maji.
Ya maji. Sema amen.
Amen.
Muti ya pembeni ya maji njoo weye. Banafunzi Elisha bakafaa erere. Twende wapi? Yordani. Olie bapande kumulima bakate miti, anaenda kata muti ya pembeni ya maji.
Ah.
Oro Yesu alisema ule mtu iko sawa vile muti ya wapi? Pembeni.
Pembe.
Abaikatake.
Ah.
Nani atakukata we? Nani? Obulozi yake na tamuloka akuloke tuweni muti ya pembeni ya maji.
Amen.
Shoka inaanja kata, sinjo ile udulere huko nasikia.
Ah.
Batakata tu. Meshoka haitaendelea.
Itapotea tu.
Naambia mtu mwa bulozi ya jamaa itaendelea.
Hallelujah.
Naambia mtu moya maarifa ya quartier haitakufanya kitu.
Amen.
Ambia Bwana asubuhi ya leo, niko mbele yako.
Amen. Ndio.
Nina shida. Maji niisha kunya ni ya mara. Naomi anateseka.
Yes.
Bwana yake Elimeleki anakufa. Batoto yake Kilioni na Mayoni banakufa. Anaambia babinti mubakie. Mie naenda kupata maisha ya mateso. Mimi nampenda Ruta. Ruta anasema mama, sitakuacha.
Ndio.
Huyu mwenzangu anakuacha hayue valere yako. Kuna batu biko akuacha leo abaya hayua valere yako.
Ndio.
Senye valere yako itaonekana. Kumbe Ruta alijua ndani ya huyu mama muna Mungu.
Muna Mungu mzima.
Anamwambia se watu wako watakuwa watu wangu. Taifa lako litakuwa langu. Kwenye utazikiwa.
Nita.
Me ya mwisho anasema Mungu wako.
Mungu.
Ha, sasa naenda kuta kukizazi Yesu anatokea.
Ah.
Ye na ye Rite Moabite, mtu wa kizazi ya laana.
Amen.
Si ndio mie na weye tulitoka mu bizazi ya laana ya ba chef coutumier.
Amen. Ah.
Bengine balitoka mu bizazi ya bafumu, bizazi ya balozi. Me Mungu anakuchagua Rite.
Yes.
Na ndani ya Rite kunapatikana Boazi. Ndani ya Rite kunapatikana baba yake na Daudi. Haleluya.
Amen.
Kunapatikana Yese. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Napenda mtu moya, beba problem yako Isa. Hatuko tena kwa nchi ya nchi, Mungu aishajibu.
Kabisa.
Mie najua ya nchi ishajibiwa.
Amen.
Aba batu ya Mungu abeze bana hii drapo hapa na Mungu anyamaze. Ile iliisha isha. Tunaenda sasa sie benyewe.
Amen.
Kila mtu uende bebe problem yako yenyewe inakusumbua. Bien aimé. Problem inatumaka mtu na imani inaanja katika. Saa ingine huko mtumishi wa Mungu bibi na kangala unaanja sema Mungu aliniitaka wala hakuniitaka. Sibimufikia Jeremia naye. Jeremia anasema basi we Mungu naona unakuwa mdanganyifu kwangu. Yole tena kule mbele anamwambia Mungu siku yenyewe niizalike ilaaniwe.
Aha.
Eri ningikufaka.
Aha.
Nilikuwa mdunia kufanya nini? Si ndio saa mwana we.
Kuvuruga
Kwa batu balikosa usingizi hapa. Anaangalia maisha yake ya jana ya leo, anatupa macho kesho, anasema nilikuyaka kufanya nini? Uko na kitu ulikuya kufanya. Napenda tu uende ubebe ile problem. Kamata muti tia ndani, njoo Yesu Kristo. Njoo ye huyu mwenye nakuhubiri hapa. Umutie ndani, alete solution. Naita mtumishi wa Mungu Rama utuongoze kwa maombi.